Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza namna ya kutumia nyanya ili kupata ngozi teke inayovutia. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike video yangu na usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe na pia kuiweka katika sehemu iliyoandikwa all. Leo naelekeza namna ya kutumia nyanya kwa ajili ya kuondoa chunusi, makovu, madoa, walongua na cream, walongua na jua au wana weusi kuzunguka macho yao au wana ngozi iliyochoka sana kabisa. Kama unahitaji kuwa na ngozi teke kwa muda mfupi, yani ndani ya siku 4 kupata rangi moja mwili mzima, tafadhali tumia nyanya hii kama jinsi ambavyo nitakuelekeza hapa katika video yangu. Je, unajua unatumiaje nyanya yako hii katika ngozi yako? Tafadhali endelea kuangalia ili ujifunze. Kwanza kabisa unachohitajika kuwa na sahani au bakuli au glass. Na baada ya kupata hiyo sahani, utachukua kijiko chako na utaweka juice ya nyanya kama jinsi ambavyo mimi naonesha hapa katika video yangu. Utaweka juice ya nyanya aidha kijiko kimoja au vijiko viwili au vijiko vitatu vya juice yako ya nyanya. Na baada ya kuweka hivyo, utachukua mafuta ya asumini. Jamani, mafuta ya asumini. Utaweka kitone kimoja cha mafuta ya asumini kama wewe una ngozi ya mafuta. Kama una ngozi kavu, utaweka nusu ya kijiko cha mafuta haya ya asumini. Na utaanza kukoroga vizuri kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo mimi nakoroga dawa yangu hii. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa, utachukua sukari yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Hii ni sukari ambayo tutaitumia hapa. Utaweka kijiko kimoja cha sukari yako katika huo mchanganyiko wako ambao umeupata, na tafadhali anza kukoroga vizuri mpaka pale mchanganyiko wako huo utakapohisi kuwa umekorogeka vizuri kabisa. Baada sasa ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huu, sasa utakuwa tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua unatumiaje mchanganyiko huu? Kwanza kabisa utaosha uso wako kwa kutumia maji safi na salama. Na baada ya kumaliza kuosha uso wako vizuri kabisa, utaukausha uso wako, na baada ya kumaliza kukausha uso wako, na utachukua mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu kama ninavyokuonyesha. Ukishauchukua huu mchanganyiko na utaanza kupaka katika ngozi yako. Taratibu kabisa utaupaka kuanzia sehemu ambayo ina chunusi, yenye madoa, iliyoungua na cream au sehemu ambayo unahisi ina weusi wowote ule. Utachukua utaanza kupaka taratibu kabisa. Hii huwa inasaidia kukausha chunusi kwa muda mfupi sana. Hii pia inasaidia sana kufanya ngozi yako iwe teke kabisa. Hii pia inasaidia sana kufanya ngozi yako ing'ae na kuwa kama mtoto mdogo. Na hii pia husaidia sana wale wote ambao wanapenda kuwa na rangi nzuri, wale wote ambao wanahitaji kuvutia vizuri na wale wote ambao wanahitaji kupendeza. Baada ya kumaliza kuscrub, utaiacha mchanganyiko huo katika uso wako kwa muda wa dakika 5, na baada ya dakika 5 utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Usitumie maji ya uvuguvugu, ni maji ya kawaida kabisa. Na baada ya kuweka hayo maji ya kawaida, utachukua mafuta yako. Unaweza ukatafuta aloe vera gel au unaweza ukatafuta pia hayo hayo mafuta yako ya asumini, ni mazuri sana, au unaweza ukatafuta pia mafuta ya almond, au unaweza ukatafuta pia mafuta ya mzaituni. Utachukua mafuta hayo na hakikisha yawe ya maji, utapaka kwa sababu ya kuweza kumoisturize ngozi yako. Unapofanya scrub katika ngozi yako, unafanya ngozi yako inakuwa iko wazi. Kwa hiyo usipopaka mafuta kwa haraka zaidi, bakteria wanaweza wakarudi upesi katika ngozi yako, na hiyo hupelekea kupata chunusi, hupelekea kufanya ngozi yako kufubaa kwa haraka, na hupelekea ngozi yako pia kupata rashes kabisa kwa kutumia mchanganyiko huu. Mchanganyiko huu utautumia mara kwa mara mpaka pale utakapoona tatizo lako limekwisha. Nikimaanisha mara kwa mara, namaanisha mara moja kwa siku. Unaweza ukatumia siku 7 mfululizo, na baada ya zile siku 7 mfululizo utatumia, baada ya hapo unaweza ukatumia siku moja moja kadri wewe unavyoona kweli ngozi yako imekuwa nzuri au ngozi yako imekuwa teke, ndipo ambako utaweza kuacha mchanganyiko huu. Mchanganyiko huu hakikisha unautengeneza kila siku. Usiweke katika friji alafu ndio utumie.
Kila siku mchanganyiko mpya ili kusudi kuweza kupata kitu chenye uhakika kwa ajili ya ngozi yako. Na hii ndiyo siri kubwa sana ya kutumia nyanya kwa wale ambao mlikuwa hamjui katika ngozi yako. Kwa hiyo unahitaji kuwa na ngozi teke, unahitaji kuwa na ngozi nzuri, unahitaji kuwa na ngozi ambayo inavutia. Tafadhali tumia nyanya, utaona maajabu yake. Kwa jina langu naitwa Cute, usisahau kusubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe. Pia usisahau kulike video zangu na pia usisahau kucomment. Na huwa naingia live kila siku saa 3:20 na pia huwa naingia mchana. Mada zetu huwa zinaendelea kila siku. Tafadhali naomba uendelee kusubscribe. Nawapenda sana, tuonana video inayokuja. Bye bye.